Hivi ukipakia mishikaki kila mmoja analipa au bei ni ile ile?
Kila mmoja analipa. Kuna wengine wanakuomba hawana kitu, wana hela ndogo.
Kila mmoja analipa, si ndio? Kama kila
Kuna wengine wanaomba Asilimia kubwa mtu au anakuambia ninayo
Wengine wanaomba
Akabeba hata watu wawili kwa bei ile ile.
1000 naomba jamani mnipeleke
tusaidie.
ambayo sio sawa.
mahali niko.
Unaona?
Kwa hiyo ambayo sio sawa. Kwa hiyo mkijiwekea utaratibu mkoa wa Manyara, ninapozungumza na bodaboda wa Simanjiro, naongea na bodaboda wote wa mkoa mzima wa Manyara. Mtakapoweka msimamo mmoja kwamba kila bodaboda anapanda mtu mmoja na kila mtu mmoja analipa hela stahiki, hakuna mtu atapanda mshikaki.
Ni kweli. Kweli kabisa.
Bodaboda wamekufa kule Simanjiro, wamegongana wenyewe pap, wamepakia abiria, wamekufa wote.
Sio Simanjiro pale Kiteto.
Yamini Kiteto. Kwa hiyo Kiteto wamegongana pap, wamekufa wawili, wamekutana kwenye kona, wamepakia abiria, wameenda wamekufa. Kwa sababu gani? Unakwenda upakie mshikaki, kwa hiyo ukimbie. Lakini kitu kingine, unamsachi marehemu, unakuta na msokoto wa bangi, ananuka pombe, amelewa, ameshakufa, huwezi kumlaumu. Sasa Mungu kishasema ndio siku yake imefika.
Imefika hiyo.
Kwa hiyo tuache kuendesha vyombo tukiwa tumelewa. Ukiona umelewa paki, na wewe uwe abiria. Ukiona umelewa paki, uwe abiria. Kwa nini unaendesha chombo umelewa na bangi, unakutana na marehemu anakutana na bangi mfukoni, unasemaje kwamba marehemu alikuwa na msokoto wa bangi? Kwa sababu gani? Tupate sheria za usalama barabarani. Hakuna sehemu ya Tanzania iliyoandika, iliyotoa maelekezo bodaboda aendeshe au kushoto. Hakuna sehemu imeandikwa. Lakini bodaboda unaovatiki kushoto, mtu anavuka kwa juu, akija mpaka umepambana naye, umevunjika miguu, umeenda umekatwa, umeumia, umekufa. Tufate sheria za usalama barabarani. Tunatakiwa kuovatiki kulia, hatutakiwi kupandisha mishikaki, tunatakiwa kuwa na kofia ngumu. Bodaboda kama hii ni milioni 2 mpaka milioni 2,600,000. Lakini milioni 3, milioni 3, milioni 3.
Milioni 3 sasa hivi. Tatu na laki.
Lakini nikiwaulizeni hapa ndugu zangu, kwa moyo tu mkunjufu, nani mwenye leseni? 2% ya mliopo hapa. Unaendesha chombo cha milioni 3, leseni ya shilingi 70,000 unashindwa kukata. Aidha kiwe cha kwako au wengine wamepewa vipande. Aliyekupa kipande mwambie ajali maisha.